Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange
Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, Raila Odinga amekuwa pale Mombasa na akatetea sana devolution ama zile serikali za ugatuzi ama ugatuzi ameutetea sana, akionekana pia kuwasuta wale ambao wako mamlakani sana ambao waliungana nao, japokuwa anasema mimi kuungana na Rais William Ruto hakutazuia mimi kuwatetea wananchi ama hakutafanya ni wasaliti wananchi, nitasema kile ambacho mpenzi mtazamaji kinatakikana kusemwa. Na kwa sasa Raila Odinga anasema ya kwamba hatuwezi kuwa mtu anakuja kujenga hospitali ama anakuja kujenga soko na sisi tunabaki tu kumpigia makofi, ilhali pesa ambazo analeta zinafaa kuwa zimekuwa devolved by the sheria ambayo iko mamlakani, katiba. Na amesema hata walio mamlakani hawatii katiba na ndiposa kuna matatizo katika taifa la Kenya. Na mpenzi mtazamaji, tutumie mfano mzuri. Wakati rais anaenda kila kaunti akifanya uzinduzi hospitali, pengine anazindua soko, anazindua kitu kingine, kuna zile function ambazo kikatiba zinafaa kufanywa na county government, na mambo haya tumekuwa tukiyazungumza kwa undani. Na sasa mpenzi mtazamaji, watu wanashangilia tumejengewa soko lakini pesa hizo mpenzi mtazamaji, rais atazunguka kaunti ngapi ili apeleke maendeleo? Je, kwa nini wasiruhusu zile fund kulingana na jinsi ambavyo katiba inasema na jinsi ambavyo Raila Odinga anasema, waruhusu hizi funds ziende kwenye county government, county government ijenge. Kwa mfano health, it is a devolved function of the government, ya kwamba afya imekuwa devolved. Kwa nini Raila Odinga anaona mambo haya, lakini kwa nini haikui implemented? Raila Odinga anasema kuna watu wanataka wanabaki na pesa mfukoni, ili sisi wanapokuja kutuletea tunabaki kuwapigia makofi, tunawashangilia, tunasema wamefanya, wamefanya, lakini kazi ambayo wanaifanya, wanafanya kazi ambayo ni ya county government. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda sana, mimi kukumbusha unatupiga support kwa kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Kindly subscribe, comment and share. Na tuulizane, je, tunafaa kungoja Rais William Ruto akuja atuletee maendeleo katika county ilhali functions ambazo ni za county government ziko devolved kikatiba na pesa inafaa kuteremshwa chini? Je, tunafaa kuletewa pesa county zijipangie mambo yake, zijenge hospitali yake, zilete madawa, ama tunafaa kungoja rais aliyeko mamlakani akuja alete soko mbili tatu, alafu tumshangilie, akishaondoka hiyo project isimame? Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. Hebu sikiza Raila Odinga akitetea devolution na tunangoja kusubiri kuona je, baada ya hatua ambayo ameifanya ni nini kitafanyika ama mambo yatabaki tu jinsi ambavyo mambo huko. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe na pia kudial star 802 hash account weke 845124 na sisi tunalipa ka wifi, unakuwa wa kwanza kuwa notified tunapokuwa tuna upload video kama hii. Mpenzi mtazamaji, msikize Raila Amolo Odinga akisema devolved function should be devolved. Nyinyi mlio mamlakani, nyinyi wabunge, wacheni kubaki na pesa nyingi mfukoni, mkuje kufurahisha wananchi hapa chini na pesa kidogo na mingi zimebaki mfukoni. Leteni pesa kwenye county kwa sababu katiba inasema health is a devolved function. Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Tuandikie pale, alafu tupatane kwa the
Ya kwamba wengi serikali ya juu na hata bunge haheshimu katiba, ndio sababu tuko na shida hapa. Kuna zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa. Pande ya elimu haijagatuliwa, lakini matibabu imegatuliwa, mambo ya miundo msingi imegatuliwa, mambo ya ukulima imegatuliwa na kadhalika, lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange pesa hiyo ingekuja hapa kwa mkononi ya Bwana Abdul Swamad hapa ajenge naye soko, sio mambo ya matibabu. Sasa wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani?
Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapo chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wawe na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi, sio mambo ya kujenga barabara. Lakini wamekataa kupeana pesa kwa serikali ya counties. Sababu kuna shida. Tulisema katika ile mkataba tumefanya naye na Bwana Ruto, tunataka mwaka hii counties zipate zaidi ya shilingi bilioni 460,000, 62 na 50, na tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya counties waweze kufanya kazi sawa sawa. Pili, tumesema mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe. Wale ambayo wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe. Tumeongea vile vile juu ya mambo ya matibabu. Nataka wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali waweze kutibiwa sawa sawa.